هدى وتطرب نفس له.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Ndugu wapendwa watukufu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Shala, tunawakaribisha tena mara ya pili katika kipindi chetu cha leo cha Al-Hidayah, kipindi ambacho kinaletwa na mimi Musa bin Mweswa Tumsifu, ikishindikizwa na walimu wetu mojawapo Sheikh Upanga wa Radhi Ishaqa Taha Akram. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika kipindi chetu cha leo ambacho kinaletwa na mimi Musa bin Mweswa. Vile vile tuna ndugu yetu ambaye ni mwalimu wa pili Sheikh Bisimwa Abdurrahman. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapendwa wasikilizaji, siku ya leo tumetarajia kurudilia mada hiyo hiyo ambayo tulikuja nayo tena siku ya jana, ambayo inazungumzia kufufuka kwa Yesu ima na kufa kwa Yesu. Je, Yesu amekufa ima hakufa? Ndiyo mada yetu ya leo. Tunataka tujue kama Yesu amekufa ima hakufa. Huenda utakuwa na reaction yote kutokana na mada yetu ya leo. Unaweza ukatuandikia kwenye namba hizi zifuatazo, ima ukaita kwenye 097 17 16 583, 97 17 16 583. Ima hii namba unaweza ukaitumia kwenye WhatsApp ukatuandikia, ima unaweza ukatuma message audio na tutaisikia na utapita en direct kutokana na maoni yako kwenye mada yetu hii ya leo. Bila kuponda muda, nitampatia mwalimu wa kwanza ambaye atakuwa mzungumzaji wa kwanza, ataexpose mada yake, shekhe wetu, mwalimu wetu Ostazi Upanga wa Radi Ishaqa Taha Akram. Karibu Shekhe Upanga wa Radi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu ambao hawajapata neema na bahati ya kuwa Uislamu, hatuwabagui na tunawatakia amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Nasema eti na kwako pia.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatuna budi kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa darja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu watakojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin.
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 Ni kwamba ndugu zangu, leo tena tuko mbele zenu kwa ajili ya kuweza kuwasilisha mada ambayo inaleta utata katika nchi yetu na haswa katika mji wetu huu wa Bukavu na dunia nzima, kuhusikana na habari ya kusema kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Na leo insha Allah, Mungu akiwezesha, naamini kwamba tutachambua maandiko ili kwamba kila Mkristo sehemu aliyoko aelewe kwamba kwa nini Waislamu wana kipingamizi kutokana na itikadi hii ya Wakristo. Leo ukimuuliza Mkristo Yesu amekufa kwa nini, atakwambia Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Sasa Muislamu akiulizwa hivyo, tunaona kwamba haiwezekani itikadi hiyo kwa sababu haina dalili yoyote na haina kigezo, haina athari yoyote. Wakati wanasema kwamba Yesu kafa, cha kwanza haijulikani date na tariki ya kufa Yesu, haipo katika maandiko. Kuna habari za watu ambao waliandikiwa historia zao, kufa na kufufuliwa kwao na kufa kwao na kuzaliwa kwao, ikaonekana kwamba historia hiyo imepatikana. Lakini cha ajabu, mbona katika maandiko ya Biblia hawakutuandikia siku ya kufa kwa Yesu? Ndio maana tukasema kwamba lazima leo tuweze kuizungumzia mada hii kiumakini, na bila kupoteza muda, leo nitachambua aya moja ya Qur'an peke yake ama mbili, kwa sababu ukifungua Qur'ani nzima ndani yake mna aya tatu zinazokanusha kufa na kufuka kwa Yesu. Lakini ukiangalia katika Biblia kuna baadhi ya maandiko walioandikiwa Wakristo kwamba Yesu kafa na akafufuka, zaidi ya maandiko 78 katika kitabu chao cha Biblia. Kwa mtazamo wa karibu, mtu anaweza akasema andiko tatu kweli zivunje andiko zaidi ya 78 za kusema kwamba Yesu kafa na kufufuka? Maana ukisoma katika Qur'ani 4:157, nitaomba Sheikh wangu Abdurrahman ansomee aya hiyo katika Suratun Nisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Qur'ani 457 157 Qur'an inasema hivi: na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Aha. Aha. Unaona kuna watu, kuna kundi ambalo limejisifu likajitapa kwamba wao Wanamuua Isa mtoto wa Mariamu, ndiyo ambaye alikuwa ni mtume wa Mungu.
mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu,
Manake kwanza kama Yesu atakuwa amekufa, kutakuwa kuna watu ambao wametumia njama hiyo, ambao wameleta sifa ya kujisifu kwamba Yesu kauawa. Aha.
nao hawakumuua
Ndiyo. Kisha Mungu anakanusha kwamba madai hayo wale wanaojisifu kwamba Yesu ameuawa nao kwamba hawakumuua. Endelea.
wala hawakumsulubisha,
Wala kitendo cha kumsulubisha kumpeleka msalabani hakikuwepo. Mungu anakataa. Aha.
bali walifananishwa tu.
Ndiyo. Aha. Unaona, walifananishiwa, walibabaishiwa. Aha.
Na hakika waliohitalifiana katika haya
Ndiyo. Kuna watu ambao wamehitalifiana ama wamepingana, wametengana katika habari kusema kwamba Yesu kauawa, kafa. Aha.
wamo katika shaka nalo,
Mungu anasema hawa watu wamo katika shaka kabisa. Endelea.
wao hawana ujuzi nalo wowote,
Aha. Manake kusema kwamba Yesu kauawa, hakuna ujuzi wowote kwa wale waliosema kwamba Yesu kauawa, hawana akili kwa habari hizo. Endelea.
ila
Ndiyo.
ni kufuata dhana tu,
Maki wanachokifuata ni kudhania. Ndio maana leo kauza wa Kristo, Yesu alikufa saa ngapi? Kuna wale watakwambia kwamba Yesu kafa saa 3, wengine Yesu kafa saa 6, wengine wanasema kwamba saa 9 ndio Yesu kakata roho. Maana ziko saa 3 ambazo zinaonekana kwamba Yesu alikuwa yuko msalabani. Endelea.
wala hawakumuua kwa yakini.
Ndio. Aha. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema kwa yakini hawakumuua. Kwa hakika Yesu hakuuawa. Sasa tukisema Yesu hakuuawa, Mkristo anaweza akasema hapana, hii ni Qur'ani ndio inasema hivyo, kwa sababu 158 sasa kantuti inasemaje pale kidogo?
158 nasema naam, bali Mwenyezi
Ndio. Bali Mwenyezi Mungu,
Mungu ali mtukufu alimuinua kwake,
unaona Mwenyezi Mungu mtukufu alimuinua Yesu kwake. Mungu kampandisha Yesu mzima mzima.
na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Sasa Mungu anatumia nguvu yake kuonyesha kwamba yeye ndiye anazo nguvu. Kwa ukisema kwamba Mungu hakumnyanyua, maana yake unasema kwamba Mungu hana uwezo, hana nguvu ya kumnyanyua Yesu.
Naam.
Kwa hiyo anajisifu Mungu kwamba yeye anazo nguvu na anazo hekima. Labda tungewaonesha ndugu zetu wa Kristo, kwa sababu wakisomewa hii aya ya Qur'ani wanaweza kusema hapana, hii ni Qur'ani ndio inasema.
Naam.
Kwa hiyo wakakataa, na wanaweza wakawa wakajipa haki kwa sababu Qur'ani bado hawajafundishwa na kitabu chao hawakijui. Tuwaulize kwenye kitabu chao, je, ni kweli Biblia inasema kwamba Yesu kapanda mbinguni bila kufa? Fungua kitabu cha Yohana 7:33.
Naam. Kitabu cha Yohana
Ndiyo.
7:33 inasema, kwa wale wanaosoma na kuandika maandishi ya kitabu kiitwacho Biblia.
Ndiyo. Ndio uone sasa kama Qur'ani itabaki kuwa kitabu cha Mungu, na Qur'ani haiwezi ikasema kitu kikaonekana kiwa ni cha uongo. Hapana, haiwezekani. Kama Qur'ani ilisema hivyo, ilijua kwamba kwenye vitabu vyao hawa ndugu zetu watakuwa waishasoma hizi habari. Aha.
7:33 Yohana inasema, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Aha. Unaona hii maneno Yesu anasema, lazima kwanza tujue alisema kwa lengo gani, alikuwa anatafutiwa afanywe nini ili aseme kwamba muda kidogo niko pamoja nani, kisha nenda zangu kwake yeye alinipeleka. Soma kwanza ku 25. Anza ku 25.
7:25 nasema, baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aha. Unaona watu walimuona Yesu wakajua kwamba kuna mbinu ambao makafiri walikuwa wanatafuta, wasema walikuwa wanataka kumuua Yesu. Ndio walipomuona Yesu wakasema huyu si yule wanayemtafuta ili wamuue. Oro katika Qur'ani, ukisoma katika Qur'ani 3:54 Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin, kwamba walipanga mipango wale makafiri kutaka kumfanyia njama Nabii Isa, lakini Mwenyezi Mungu alipindua mipango yao, na kile Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupanga.
Wallahu khairul makirin. Naam.
Kwa Mungu aliwapindua katika mipango yao. Ndio hapa nao walikuwa wanapanga mbinu kutaka kumuua Nabii Isa. Sasa ndio Mungu anasemaje? Endelea.
Yesu anaendelea anasema, basi Mtanitafuta wala hamtaniona,
Aha. Aha. Na ndio Yesu anawaambia kwamba ile malengo mko mnataka kuniua, mtanitafuta wala hamtoniona, wa makaru wa makarallah. Aha.
nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Ndiyo. Kwenye mimi Yesu mimi naenda, hamwezi kuja. Jua alituambia kwamba anaenda kwa Mungu, na tunajua kwamba Wayahudi hawana uwezo ya kwenda mbinguni kwenye Yesu alikimbilia ili wamuue. Ndio maana Mungu asema ndani ya Qur'ani kwamba alimnyanyua kwake. Mungu kampeleka kwake peponi, akaenda akamhifadhi Nabii Isa. Sasa Yesu akajivunia kuona kwamba Mungu yuko na ahadi kwake kwamba atamnyanyua, atamhifadhi. Akawaambia kwamba kwenye mimi naenda hamwezi mkaja.
Katika Yohana 7:25.
Endelee. 7:30, kuanzia 25 hadi 33.
Naam.
Aha.
Basi Wayahudi wakasemezana,
Ndio. Sasa Wayahudi wakaanza kuulizana.
huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone?
Aha. Unaona huyu atakwenda wapi? Wakashangaa. Ola ameshaambia kwamba anaenda kwa Mungu, lakini wakajua ni kweli mbinguni kwa anakwenda au kuna sehemu kwenye atakwenda, eh?
Ati atakwenda kwenye mkusanyiko ya Wayunani na kuwafundisha Wayunani?
Ndio. Kwa utawanyiko. Aha. Au atakimbilia kule kwa Yunani na kuanza kuwafunza wa Yunani, eh?
Ni neno gani lile alilolisema,
Ni maneno gani haya ambayo Yesu ameyasema?
mtanitafuta wala hamtaniona,
Wala unaona, wakajiuliza maneno gani ambao hawa watu wamesema, Yesu amesema kwamba mtanitafuta wala hamtoniona, eh?
nami nilipo,
Na kwenye mimi naenda mimi Yesu, maana kule peponi kwenye Yesu anakimbilia.
nami nilipo, sio nami kwenye nitakuwa, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Ndiyo. Unaona pale kwenye Yesu anaenda pale kwenye atakuwepo, atakuwa ile wakati anaongea na Wayahudi anawaambia kwamba nyinyi hamwezi mkafika hapo, na tunaona kwamba Yesu kaenda mbinguni. Kwa hiyo sasa swali linakuja kwa ndugu zetu mapasta, kama andiko hilo Yesu anawaambia Wayahudi kwamba anakwenda kwa Mungu kabla hajauawa, je, alipandaga mbinguni kisha akarudi ili waje wamuue? Kwa sababu anajua kweli Wakristo kwamba Yesu kaenda mbinguni safari moja na bado hajarudi, na Uislamu tunajua kwamba Yesu kapanda bado hajarudi. Sasa kama kuna habari ya kuuawa na Yesu amesema kwamba anaenda kabla hajauawa, je, alipanda kisha akarudi ndio akauawa? Au je, Wayahudi walimfuata mbinguni wakamuua huko ndio malaika wakatangaza kifo cha Yesu? Jibu ni hapana.
Naam.
Sasa Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, waliosema kwamba Yesu kauawa wamo katika shaka.
Naam.
Na katika dunia yetu hii zipo karibu takribani makundi mawili au matatu kama sijasahau yanayosema kwamba Yesu kafa. Kuna kundi limoja ambalo ni la Kikristo na kundi limoja ambalo la Waahmadia. Wakristo wao kwa itikadi yao wanasema kwamba Yesu kafa kule Jerusalem, akazikwa na akafufuka. Lakini Waahmadia wanasema kwamba hapana, Yesu alifananishwa pale msalabani, alizimia, akashuka akaenda Kashmiri, ndio kwenye aliuawa, alikufa, alikufia kule. Maana wanajua kwamba Yesu alikufa kwa magonjwa.
Mwalimu, na kuna wengine wale wanaitwa wa Opus Dei.
Na wakina Opus Dei.
Wao wanasema kama Yesu alikimbia na akaoa Maria Magdalena na akazaa watoto.
Wao wanasema kwamba kuna mtu alimkuwa anamfana Yesu mitaa yao, ndio wenyewe alikamatiwa, wale wakina Opus Dei. Wao ukitaka kwenda kwenye mtandao tu unaandika Opus Dei utapata historia hiyo kwa urefu, na wanazungumzia habari ya kile kikombe ya Saint Vendredi Saint au Jeudi Saint, kile kikombe kitakatifu
Nani kile kikombe kitakatifu. Mwalimu pale nafikiri inshallah watapiga, ndio kwa maana Fally Ipupa anaimba, kuna muziki mmoja anakuwa anaimba kwamba Bafana wakati wa Salomo alikuwa Reine de Saba, lakini wakati wa Firma Jeze alikuwa Maria Magdalena.
utagusia. Naam.
Watu wengi walikuwa wanajua ni kwa sababu wanakamata ile imani ya watu wa Opus Dei ambao walikuwa wanakubali ya kwamba Yesu mtoto wa Maria aliowaka Maria Magdalena.
Ndio.
Lakini wengi wanafuata ile muziki bila kujua.
Unaona hatari yake.
Endelea mwalimu.
Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba kuna watu ambao wamekuwa na hitilafu juu ya zile habari, na tunaanza kwanza zile hitilafu zenyewe katika kitabu cha Biblia, tuone jinsi Mungu alivyosema kwao.
Naam.
Tunaanza katika kitabu cha Mathayo 28 aya yake ya kwanza. Angalieni hizi hitilafu, alafu mtatuambia Yesu alifanya siku ngapi kaburini.
Naam. Mathayo.
Mathayo 28 aya yake ya kwanza.
Aya ya kwanza Mathayo inasema, tunasoma kitabu cha Biblia Mathayo sura 28 mstari wa kwanza inasema, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Sawa. Unaona, wanatuambia kwa mujibu wa Mathayo, wakati wanasema kwamba Yesu alizikwa kutokana na itikadi ya Wakristo kwamba waliokwenda ni watu wawili kulitazama kaburi la Yesu, ni Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili.
Na Mariamu yule wa pili.
Aha, endelea sasa 20 unaenda Luka, Marko 16:1.
Endelea inasema Mariko
16:1.
Uende uweke akilini tupate hii sababu tujue Yesu kafanya kaburini siku ngapi.
Marko
Kama kweli aliuawa, inabidi hao waandishi watuambie uhakika.
16:1 nasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Unaona, Marko anatuambia kwamba waliokwenda makaburini kwenda kumpaka hiyo siku alfajiri, siku ya kwanza ya juma ilipokuwa imekwisha Sabato, walikwenda ni watu hawa Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili na Salome, ndio wamekwenda kaburini kwenda kumpaka Yesu mafuta.
Watatu.
Tunakwenda katika Luka 24 aya yake ya kwanza hadi 3.
Luka 24 inasema,
24 1 mpaka 3. Utaruka 9.
hakuna shida baba.
Naam.
Tusome 24:1 inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipomalizika kupambazuka, walikwenda kaburini.
Anza 24:1. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Una hapa wajatia idadi walikwenda alfajiri makaburini. Sasa tuone ni kina nani na kina nani waliokwenda makaburini. Luka yake ya 9 haraka.
9 inasema, wakaondoka kaburini wakarudi
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari ya mambo hayo yote.
Ndiyo. Aha. Unaona?
Nao ni Maria Magdalena
Aha. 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 And 1, 2,
na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
3. Aha. Unaona, kwa hiyo huku wanatia idadi kubwa sana, watu wengi waliokwenda makaburini. Tunamuuliza Yohana, baada ya kuona Mathayo ametia watu wawili, Marko ametia watu watatu, Luka anatia watu wengi bila idadi. Tumuulize Yohana, waliokwenda makaburini ni watu wangapi? 21, 20 aya yake ya kwanza, kitabu cha Yohana.
21 Yohana inasema, hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri,
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha.
kuungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa.
Ndiyo. Weka mate kidogo pale. Kwa hiyo Yohana anatuambia kwamba aliyekwenda kaburini ni mtu mmoja peke yake, naye ni Mariamu peke yake.
Mmoja tu. Na
Sasa na wote walikuwa wanakwenda siku ya kwanza ya juma, na tunajua kwamba mwezi ina juma 4. Huenda labda ni juma tofauti tofauti ndio walikuwa wanakwenda ndani.
mwalimu, hai kuna Wayesu hata wanne hivi.
Unaona, inawezekana.
Maana kwa Yesu mwenyewe Maria Magdalena alienda yeye mpeke kumuona, kwa Yesu mwingine ambaye Maria Magdalena na ule Maria wa pili alienda muangalia, huko mwingine Yesu ambaye amefufuka ambaye wanawake watatu walienda mtembelea na mengineo.
Ndiyo. Alimtembelea na wawili. Ndiyo. Mimi nadhani Wakristo hawezi wakasema Wayesu wako tofauti. Pengine wanaweza kubaliana na mimi kwa hii hoja, kwa sababu wiki ni posho moja peke yake na ina siku ya kwanza ya juma katika wiki. Sasa na siku ya kwanza ya juma ziko 4 katika mwezi.
Naam.
Labda pengine wiki wa kwanza ndo wale Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili wamekwenda. Wiki ya pili wakaenda watu watatu. Wiki ya tatu wakaenda watu wengi, wiki ya nne wakaenda watu wengi. Ukipiga hesabu ya hivyo itaonekana kwamba Yesu alifanya mwezi mzima kaburini.
Ni kweli.
Oro Wakristo wakubaliane kwamba Yesu kafanya mwezi mzima kaburini. Na kama sivyo, ni Roho gani Mtakatifu aliambia Mathayo watu wawili, na ni Roho gani Mtakatifu aliwaambia kwa Marko wengi watatu mpaka bila idadi yoyote ile?
Naam.
Maana yake itaonekana kwamba hapo watakuwa wamekosea. Sasa tuulize Mungu na tuulize maandiko, kwa nini haya maneno yote yametokea hivyo hivyo? Wagalatia 6:5.
6:5. Mwalimu, kabla tuyasoma 6:5 wa Galatia, baba, kuna andiko iko katika Ezekiel sura 14 mstari wa 20.
Naam. Naam.
Inasema hivi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Naam, nisome. Ndiyo. Sawa kabisa.
Ese kuna mapasta ambao wanaweza wakatupatia dhambi aliyoifanya Yesu ili akufe?
Watasema hana dhambi.
Naam.
Maana watakuwa wamekataa kwamba Yesu hakuuawa kwa dhambi.
Maana akikufa alikuwa na madhambi.
Ndiyo. Sasa tusikie hii Wagalatia 6:5 inatuambiaje?
Aha. 6:5 inasema wa Galatia.
Aha.
6:5 inasema. 6:5 inasema.
Ndiyo.
Naam.
Aha.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Unaona kitabu kinasema kwanza kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Na ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia wala taziru waziratun wizra ukhra. Personne ne portera jamais le fardeau d'autrui.
Naam.
Wakristo nao wanajua kwamba kila mtu ataichukua furushi lake mwenyewe. Sasa kama Yesu atakuwa amekufa, amekufa kwa furushi la nani?
Sasa mwalimu, mbona haya maswali yanakuwa mazuri?
Naam.
Sasa katika 26 baba 39 ya Mathayo, Yesu ameombaje baba?
Naam.
Sijui kama ungana kumbuka zile nani.
Tusome hiyo alafu tuone kenye Yesu alikuwa ameomba. Ndio nimalizie mada yangu ili tuachie mashehe wetu nafasi.
Yesu akaendelea mbele kidogo kabla, lakini hii andiko tuiweke kwanza kiporo, sijui kama mtangazaji ana yale ambayo ya kuzungumza, kisha juu tusome hizi andiko zinakuwa butamu sana baba.
Aha.
Labda nikirudilia tu namba, labda wasikilizaji walitukamata, tumeshaanza mada yetu. Unaweza ukaandika swali lako ima ukaita kwenye 97 17 16 583, 97 17 16 583, ima unaweza ukapita en direct WhatsApp, ima kwenye appel local kwenye hizo hizo namba, ima ukaandika message yako utatupata moja kwa moja. Sijui kama tumchukui Sheikh Abu Hanifa Cholo ambaye yuko katika mji wa Saudi Arabia, Arabie Saoudite, atupatishie maoni yake, sababu ni mwanadini, ni msomi wa dini ya Kiislamu.
Naam.
Atuambie dini ya Kiislamu inasemaje kutokana na mada hii kusema kufa kwa Yesu. Je, Uislamu inakubali kwamba Yesu amekufa imaje? Sheikh Abu Hanifa Cholo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, sijui unasemaje kutokana na mada hii kusema Yesu amekufa?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa
Sheikh Abu Hanifa, samahani sana, naona penye huko hakuna mtandao, mtandao uko chini sana, hadi hatukusikii kabisa unachokizungumza Sheikh, samahani.
ashabihi. Ali Allah subhanahu wa ta'ala alimpandisha kwake na hata katika siku za mwisho vile moja miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hatarudi kama vile mtume, kutokana na yale ambayo yatakuwa mwisho wa dunia, katika yale ambayo tuliambiwa na dini yetu ya Masihi Dajjal na mengine ambayo yatakuwa ni mengi katika alama za kiyama kubwa, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alama za kiyama. Hiyo ndio itikadi yetu sisi Waislamu na ndio imani yetu halisi.
Naam, shukran mwalimu wetu kwa haya machache ambayo anatufikishia kutokana na dini yetu. Sijui Abu Ghaslan ambaye yuko katika mji wa Kamanyola, sijui Sheikh anasemaje kutokana na mada hii. Sheikh Abu Ghaslan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijui unasemaje kutokana na mada yetu hii ya leo mwalimu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah na pia tunawashukuru walimu zetu ambao wametoa muhadhara wenye faida kubwa. Ndugu yetu Ustaz Alhafidhu Upanga wa Radi, Allah amlipe kila la kheri, na ndugu yangu mwalimu wangu Ustaz Nasr almaarufu Cholo pia wamemaliza.
Amin.
Sijui kama mimi naweza nikawa na ziada ya hayo, kwa sababu amezungumza vizuri kwa ufasaha wa hali ya juu. Allah walipe kheri. Ndio itikadi yetu sote, aliyozungumza Upanga wa Radi, aliyozungumza Sheikh Cholo, tunawafikiana nayo, na Allah awalipe na sote kheri. Jazakumullah khair.
Wafika jazakallahu khair. Naam, tutamrejelea mwalimu wetu ambaye tumempatia pause kidogo ili tuwasikilize walimu ambao wako nje ya nchi wanavyosema kutokana na dini ya Uislamu. Tunasikia kuwa Uislamu haikubali kuwa Yesu hakufa. Uislamu nasema kuwa Yesu amepandishwa. Naam, Sheikh.
Naam, inshallah nasa tunataka tuingie, tunawapongeza mashehe zetu na tunaomba wazidi kutusikiliza pale ambako tutakuwa tumeteleza, basi waturejeshe kunako mstari ili tusiende kombo na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
No.
Nisomee katika ile kitabu cha Mathayo 7:7 Mathayo.
7:7 baba. 7:7 Mathayo inasema, ombeni mtapewa,
Ndio? Unaona Yesu anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata,
tafuteni mtapata, pigeni hodi nanyi mtafunguliwa.
pigeni hodi nanyi mtafunguliwa.
Ni mtu yupi awezaye kumwomba babake samaki ampatie nyoka?
Unaona Yesu anatoa mfano, anasema kwamba ni nani ambaye mtoto wake anaweza akamwomba samaki alafu ampe mtoto wake nyoka?
Au muombe mkate ampatie jiwe?
Au mtoto akuombe mkate kisha umpe jiwe.
Hakika kila aombaye atapewa
Kila mwenye kuomba atapewa.
na kila atafutaye atapata.
Na ndio maana si ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia id'uni astajib lakum, kwamba niombeni mimi Allah nitakupeni majibu.
Naam.
Sasa katika pilika pilika, wakati Yesu alikuwa anafuatiliwa na Mayahudi, akajua kwamba Mayahudi wanataka kumuua, Yesu alimuomba Mungu nini?
Voilà.
Mathayo 26:39.
39 nasema hapo baba akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
26:39 Mathayo. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Baba yangu. Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke.
walakini si kama nipendavyo mimi,
Aha. Si kama mimi Yesu navyotaka mimi.
bali kama utakavyo wewe.
Aha. Meza mate kidogo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anazingiriwa na Mayahudi wanataka kumuua, katika kitabu cha Wakristo wanasema kwamba Yesu alitoa maombi akasema, e Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke.
Na alisema ukiomba.
Wakati ametoa mfano huko anasema kwamba kila aombaye atapewa, na Mungu anatuambia kwamba ndani ya Qur'ani ukiomba Mungu atakupa majibu.
Aha, hapo baba. Naam. Naam.
Kwa ahadi ya Mungu ni ya haki, tena haswa kwa manabii wake. Kwa hiyo Yesu nabii wa Mungu anaomba, je, Mungu kamkubalia au kamkatalia?
Kaomba mkate baba, alipewa mkate, akupewa mkate hapo baba.
Waebrania 5:7. Uone kenye Yesu aliomba kama kweli Mungu kamkubalia au kamkatalia. Alafu atokee mchungaji atuambie kwamba Yesu alikataliwa maombi yake, Mungu akamwacha uwawe. Tena kifo cha laana. Hivi tu niambie mwenyekiti, mtangazaji wa habari, leo hii useme kwamba baba yako amekuokoa, alafu ukamate picha ya baba yako, walimpeleka kuprizo, amekuokoa mprizo, wakamvua manguo, wewe ukampiga picha, ukaenda unamtangaza na vaka kibete.
Haitawezekana.
Sasa huyu ndio baba yake na Musa, amekufa kwa ajili ya makosa ya mtoto wake.
Haiwezekani kweli.
Uangalie fedha yapata Waebrania 5:7.
Waibrania ngapi? Tayari baba. 5.
5:7 kitabu cha Waebrania.
Waibrania nasema
Atasikieni maombi Yesu kafanya. Aha.
wala ukiomba mkate unapewa mkate, sio kupewa jiwe.
Ndio. Unapewa, sio kupewa jiwe.
Na ile kaomba bamwepushe na kikombe.
Ndio. Aliomba wamepusha na kikombe cha mauti. Tuone Mungu kamkubalia. Aha.
5:7 kitabu cha Ibrania nasema yeye ambaye ni Yesu siku hizo za mwili wake
Ndio. Aha. Ndio. Yesu siku za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Aha. Aha. Unaona, Yesu alimuomba yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti.
Hapa baba, hapa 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 kabisa.
Maana alijua kwamba hana msaada wa mtu yeyote zaidi ya Mungu ambaye anaweza akamtoa mtu katika mauti. Aha, endelea.
Maombi na dua pamoja na vilio sana na machozi.
Aha. Aha. Unaona, akalia akaomba dua sana, Yesu akatoa machozi.
Siri tunatoa hapa.
Kama nabii anamlilia Mungu wake kweli. Wewe unafikiri kweli Mungu atamkatalia maombi yake? Na Mungu ashamwahidi kwamba chenye utaomba nitakupa. Endelea.
Hii hawezi wakisoma kanisani.
Hawawezi. Naam.
Akasikilizwa, akasikilizwa, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ah. Kwa jinsi aha. Yesu akapokelewa maombi yake.
Naam.
Maombi ya Yesu ikakubaliwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Oro kenye amemuomba Mungu, alikuwa hana madhambi.
Maana alikuwa hana madhambi. Ndio watu hawajui ucha Mungu maana yake nini.
Maana mcha Mungu yule anayemwogopa Mungu, yuko katika sheria ya Mungu, akatii sheria ya Mungu na akaenda katika maamrisho ya Mungu. Huyo ni mcha Mungu. Sasa Yesu mcha Mungu kwa ucha Mungu wake kamuomba Mungu amwepushe na mauti, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Naam.
Sasa kama atatokea mchungaji atuambia hapana, Yesu kafa, sasa Yesu atakuwa amempinga.
Atakuwa mwongo kwa sababu amesema ukiomba mkate unapewa mkate.
Na ndio maana Yesu alitoa mfano wa ishara yake kama wanabii Yona. Ningeomba hii andiko ulirudi kidogo ili watu wapate kulisikia.
Turudi tena ile katika Mathayo.
Yona kwetu Uislamu anaitwa Yunus.
Naam.
Yona kwetu Uislamu anaitwa Yunus. Sasa na kulikuwa ishara ambayo Yesu ameifanya sawa na nabii Yona. Sikilizeni ishara nabii Yona ya Yunus na Yesu ilikuwaje? Kama Yona atakuwa ametekeleza hicho kitendo, kwa Yesu lazima kitendeke. Endelea, soma hiyo 12:38 Matthew, Mathayo
12. Naam, inasema 12:28 Mathayo inasema.
38.
Naam, 38 inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Unaona kuna watu wamekuja kumwomba Yesu ishara, kama vile leo dunia ya leo Wakristo wamejengeka kwa ishara. Ili wamwamini Muhammad wanataka waone mpaka miujiza.
Paka miujiza baba.
Oro Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an alimwambia mtume kwamba watu wasije wakaamini Uislamu wa miujiza miujiza. Alikuwa anamreproche sana jua kwamba kwenye habari ya miujiza kuna mtu atakupigia ramli, aenda kwa mfumo akakufanyia jambo likao huko na ni muujiza.
Mzee, hata barabarani sasa tulikuwa tunaongea, tukutana pastor mmoja yuko anatoa ramli barabarani kwa tabiria tabiria watu.
Kwa toa ramli anatabiri watu.
Kwa sababu Wakristo wanapenda mambo ya kutabiriwa tabiriwa sana.
Hasa ndio maana
Mwalimu Mathayo.
Mathayo 12:38.
sasa uone Yesu anavyowakemea watu wa kuomba miujiza.
Na wewe unakuwa unaenda kwa pastere juu ya miujiza, sikiliza.
Akasemaje? Aha.
Akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa
Ndio. Aha. Yesu anasema kizazi kibaya na cha zinaa.
cha bumbaraga kiatafuta ishara.
Aha. Tatafuta. Manake ukitaka kujua mtoto wa zinaa ni yule anayekuambia kwamba nitakubali maneno ya Mungu mpaka nione ishara.
Unaona kwa pastere juu kuangusha angusha watu, unaona enda huko.
Manake dalili Yesu anasema huyu ni mtoto wa zinaa.
Naam.
Aha.
Wala hawatapewa ishara
Na wale watoto wa malaya hawatapewa ishara.
ila ishara ya nabii Yona.
Aha. Isipokuwa ni ishara ya nabii Yona. Yona alikuwaje? Endelea.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Aha. Aha. Vile nabii Yunus Yona alikuwa katika mchana na usiku katika tumbo la nyangumi siku tatu,
hivyo ndivyo mwana wa Adamu ambaye ndiye Yesu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
hivyo ndivyo. Aha. Aha. Unaona kuna mtu anasema kwamba alimuuliza Yesu juu ya miujiza, Yesu akamwambia kwamba hawatapata miujiza. Anasema kwamba huyo mtu, wale wanaomba yale miujiza, miujiza yake waifananishe sana na nabii Yona. Yona alikuwa katika tumbo la nyangumi siku tatu, hivyo Yesu naye atakuwa katika moyo wa nchi siku tatu mchana na usiku.
Naam. Naam.
Swali nakuja, je, Yona alikuwa maiti katika tumbo la nyangumi?
Sasa mwalimu, sasa hii habari inashangaza sana kwa sababu huwa mara mingi Wakristo wanasomewa tu Yesu alikufa, Yesu alikufa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hizi andiko tu tunasoma huwa hawazisome makanisani.
Ah.
Lakini Mungu alianza tangu zamani katika Ezekieli ambayo tumesoma mbele, katika 18:20 hadi 24 inasema wazi ya kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Andiko naendelea nasema mababa hawatauawa kwa ajili ya kosa za watoto zao, wala watoto hawatauawa kwa ajili ya kosa za baba zao, na haki ya mwenye haki itakuwa juu yake mwenyewe, na uovu wa mwenye uovu itakuwa juu yake mwenyewe. Itawezekanaje Mungu asha promettre kama chacun est responsable des actes qu'il pose?
Naam.
Akuye wakati wa Yesu abadilishe ile kauli, na aliyakuwa Yesu anasema kwamba imemupasa kuzifanya kazi zake yule aliyemtuma, ingawa ni usiku au mchana au wakati wote ule ambao mwanadamu anaweza kaweza kufanya kazi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kumbi promese ya Mungu tangu zamani ilikuwa kila mtu yuko responsable wa makosa yake na atauawa juu ya kosa zake mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Itawezekanaje sasa Mungu akutena ajipinge alete Yesu akufe kwa madhambi za watu wote?
Inakuwa ni mtihani.
Shukrani kabisa mwalimu kwa haya machache. Tunaingia katika kipindi cha maswali, kisha tuchukue muda wetu wa mwisho, kauli ya mwisho kwa walimu wetu. Kwanza tusome message za wasikilizaji wetu. Nakumbushia namba, huenda utauliza swali lako ima ukataka kuchangia. Na tulikuwa na pastor ambaye alikuwa anataka akuwe na sisi leo, lakini basi kwa bahati mbaya ima nzuri inshallah, labda alizuiliwa Pastor Daniel ambaye alikuwa anataka leo akuwe na sisi, lakini basi inaonekana kama hakupata muda, ima amezuiliwa na jambo lolote.
Na ingekuwa vizuri sana kwa sababu hapa tuko tunaonekana kama boxer, tuko na boxer kile kitu kyao, tuko sisi wenyewe.
Lakini ndio pastor,
Like kwamba angekuwa hapa ingekuwa vizuri zaidi.
naam, pastor inaonekana kama alizuilia toka tumepewana muda wa kuwasiliana, hayuko online na simu yake ipite, huenda moto umemuishia imaje. Bo tumzanie khair inshallah taala.
Amin.
Naam, mwalimu, swali la kwanza linauliza, anasema je, mwalimu, hakuna aya inayoonyesha kuwa Yesu aliuawa katika Biblia? Swali la kwanza mwalimu.
Naam, nadhani tulipokuwa tumeanza introduction yetu kasema kwamba katika Biblia yako zaidi ya maandiko ya zaidi ya 78 zinazoandikiwa kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Tuliyasema, na kuna zenyewe tumetoa kwamba inaonekana kwamba Yesu alienda kumtizama kwenye kaburi, lakini yale maandiko yalivyoandikwa yameandikwa kinyume na matakwa ya Mungu. Ndio tukaonyesha kwamba walisema kwamba Yesu kaburini walikwenda kumtizama watu wawili. Mathayo alisema watu wawili, Marko akasema watu watatu, Yohana akasema mtu mmoja, Luka akatia watu wengi. Tukauliza swali, kama kweli Yesu alizikwa kaburini, ni kaburi gani la haki ambalo lilikwenda kutizamiwa na watu wawili ama watu watatu?
Shukrani, nafikiri
Maana inaonekana kwamba ni habari za uongo.
ni habari za uongo sababu hata Biblia yenyewe haiaminiki, hatujui tufuate vya wapi.
Na hakuna date de décès. Na hali ya kuwa ukisoma Wagalatia sura 5 mstari wa 9 nasema chachu kidogo kuchachua donge nzima.
Uchechwele.
Ha?
Information kisha kuwa yenyewe ishakuwa mo mensonge, inakuwa ina tena precision.
Naam.
Inakuwa Biblia peke na kurekomandi kama uiache.
Naam.
Naam, shukran. Swali la pili anasema mwalimu, Yesu alitukomboa katika laana la Taurati, alifanywa laana ili tukombolewe. Huyu ni msikilizaji wetu anasema Yesu amewakomboa katika laana ya Taurati, amefanywa laana ili wao wakombolewe. Sijui maana unasemaje?
Hivi mwalimu, ukifanya farini kuwa ndazi inakuwa nini?
Farine kuwa ndazi.
Inakuwa nini?
Sinakuwa ndazi.
Ukifanya Yesu kuwa laana inakuwa nini?
Sinakuwa ni laana tu.
Maana anaenda wapi?
Moto.
Hivi kuna uhakika kuwa aliyefanya laana anaenda motoni? Tupe aya mwalimu, tupe aya.
25 Mathayo 31.
Mathayo hapo baba
Ndio usikie jinsi Yesu anasema. Wewe mkisema kwamba Yesu alifanywa laana, maana tayari wewe umemweka motoni.
amelaaniwa. Na 25 Mathayo 31 nasema.
31. Tena umekuja hii andiko nimewahi kuitoa mu 2012.
Ehe.
Sasa leo umenikumbusha andiko na limekuja haraka haraka kama Roho Mtakatifu amenishukia.
Ndio nakukumbusha hayo. Sawa sawa. 25:31
Ndio?
Inasema
inasema hapo atakapokuja mwana wa Adam katika utukufu wake.
Ndio. Sawa. Nenda 41 haraka haraka ili usikie Yesu anamalizia kauli gani?
41 inasema kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
Atawaambia walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa.
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Aha. Kwa hiyo mlaanifu anaenda motoni.
basi inatosha. Inatosha mwalimu. Basi tusome swali la mwisho ili tumpatie shekhe wetu Nasoro nafasi ili tuendelee na tumalizie nani kipindi chetu cha leo. Wa mwisho anasema mshindwe nyie bapinga Kristo, mumekwisha pokea hukumu yenu kulingana na Yohana 3:16 hadi 20, Marko 15:33 hadi 39. Amini Yesu utaokoka. Matendo ya Mitume 16 hadi 31. Na msipo muamini mwache kuzoea. Huyu anasema.
Sasa mimi mwalimu ningemsaidia tu hapa ndani ya Qur'ani kusoma Qur'ani 286, Mwenyezi Mungu anasema semeni nyinyi Waislamu 136, maana 236. Mungu anasema semeni nyinyi Waislamu kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale ambayo aliteremsha kwa Ibrahimu, Musa, Daudi, Yesu na manabii wote, hatubagui baina yao.
Naam.
Tunawaamini na tunanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Uislamu tunamwamini hata Nabii Isa. Kama kuamini Nabii Isa ndio kuokoka, maana Uislamu tushaga okolewa.
Tayari.
Sasa yeye atoe aya wapi Wakristo wanamwamini Yesu?
Naam, shukran. Message ya mwisho anasema jameni,
Lakini mwalimu,
Naam.
zungumzeni inayowahusu.
kwa sababu watu wako natusikia sana, kuna andiko ambao huwa inatembea sana makanisani, hii 3:19, 3:16 Yohana.
Naam. 16. Naam.
Kwa maana hii gisi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Naam.
Hii andiko unasemaje baba?
Naam. Mimi nadhani tungekuwa Sheikh ameshasema anataka kumpokea Sheikh Nasoro, kwanza ampokee alafu aya tutakuja kuikanyagia insha Allah.
Naam. Inshallah.
Naam, inshallah tunabaki na dakika 3 katika studio hii, tunampatishia nafasi dakika 2 Sheikh Nasoro. Sheikh Nasoro unasemaje? Sheikh Nasoro, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa kumalizia dakika za mwisho tulitaka kukumbushia kadiri siku zinaenda mbele na watu wanaingia kwenye Uislamu kwa hali nyingi, na kila mtu huwa anaingia na fikra yake na nia yake. Isikushangaze leo katika jamii yetu, hasa Bukavu na popote pale duniani, ukamsikia mtu ambaye anajiita Muislamu naye akatetea kwamba Yesu amefariki. Hilo lisikushangaze, kwa kuwa leo kuna makundi ambazo zimeanzishwa na watu ambao sio Waislamu kwa ajili ya kuleta fikra ambazo sio za Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo akikujia mtu yoyote yule, we ambaye unanisikia anakwambia Yesu amefariki na anajidai kwamba ni Muislamu, juu kwamba anakosea, niko mbali kabisa na itikadi ya Kiislamu. Na hawa watu wako katika miji yetu na wanajiita Ansarullah. Wanajiita Ansarullah kwa kutangaza haya kwamba Yesu amefariki, na huyo ni uongo, uongo mtupu, na uko mbali kabisa na itikadi ya dini yetu ya Kiislamu.
Naam.
Naam.
Na ni kumbusho tu nimeweka hiyo ili watu waweze kusikia na waweze kuelewa na waweze kutambua kwamba hawa sio Waislamu bali ni maadui wa Kiislamu.
Shukrani mwalimu kwa hii maneno mazuri ambayo unatufikishia. Basi kwa mwisho, kwa kumalizia, nitampatishia kauli ya mwisho mwalimu wetu Sheikh Upanga Warazi amalizie kwa sekundi 15.
Naam, nadhani kwa kweli ndugu zangu muda utakuwa umetuacha na tulikuwa tuongelee jambo lizuri sana la Yohana 3:16, lakini tungali na muda mrefu wa kutosha na vipindi tunavyo, na mimi nadhani nitamwomba Sheikh wangu Abdurrahmani tupange mada ya 3:16. Je, inamuhusu Yesu mtoto wa Maria?
Au inashuhudia kwamba Yesu kafa au hakufa. Nadhani itakuwa ni katika siku zinazokuja, ila tuombe wasikilizaji, watazamaji kwamba ikiwa Uislamu umetusikia tuko hapa, hatukuja kufanya fantasy, tunakuja kuwasomeni yale ambayo yameandikwa katika vitabu vya Mungu. Mkidai kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, lazima mkubaliane kwamba Yesu hakufa na Mungu hana mpango wa Yesu kufa.
Naam.
Na ukweli huwa unauma lakini unatunza.
Naam.
Shukrani kabisa.
Uongo huwa mara mingi nakimbia mbele. Watu wameshatangaziwa uongo siku nyingi sana. Tangu mtu kwa nyonya aliziba mamake, biko anamfundisha Yesu alikufa, alikufa. Itakuwa nguvu sai sai kukwambia kama Yesu hakukufa, upite unaamini. Lakini wewe fanya utafiti na research katika haya ambayo tumekwambia, huenda ukakutana kesho, kesho kutwa na ukasimama barabarani ukaanza defend kama kwa kweli Yesu hakufa msalabani.
Shukrani kabisa wapendwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Radio na Television Shala. Inakuwa ni mwisho wa kipindi chetu, kina mwanzo lazima kiwe na mwisho. Kipindi ambacho kimeletwa na mimi Musa bin Mweswa Tumsifu, nikishindikizwa na walimu wetu Sheikh Upanga Waradi Ishaqa Taha Akram pamoja na mwalimu wa umma Sheikh Abdurrahmani Bisimwa, na ufundi ulikuwa ni wake bwana Bienfait Weldo.
Abdurrahman
Basi bye bye kwa kuonana wiki ijayo inshallah taala. Na vile vile cameraman wetu ambaye amechukua image, mwanafunzi mkubwa ni nani?
Ramadhani.
Ramadhan.
Ramadhan, Sheikh Ramadhan. Basi bye bye kwa kuonana wiki ijayo inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.